Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Askofu Gwajima, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuniruhusu niulize swali moja la nyongeza. Pamoja tatizo la jimbo la Kyerwa la maji linafanana sana na tatizo la jimbo la Kawe, na kwa kuwa ndugu yangu Mheshimiwa Waziri wa Maji Juma Aweso alikuwa na mradi unaotokea Ruvu Chini, mahala ambapo amejenga matenki Mabwepande, Bunjuei, Tegeta, Salasala na maeneo mengine ya jimbo la Kawe, na mradi huu ulitegemewa mwisho wa mwaka Disemba uwe umeshakamilika ili watu wapate maji, lakini mpaka leo Madale na Kasangwe, Kisauke, Mabwepande, Tegeta hazina maji. Ni lini sasa mradi huu utakamilika ili wananchi wangu wa jimbo la Kawe wapate maji? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Maji, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwa kweli nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kaka yangu Josephat Gwajima kwa kazi kubwa anayofanya katika jimbo la Kawe. Nimuombe kwa kweli, maeneo ya Mabwepande yamekuwa na changamoto kubwa sana na tunaona kazi kubwa inayofanya na DAWASA. Nikuombe baada ya saa 7 tukutane tufanye mawasiliano na mkurugenzi wa DAWASA ili tuweze kutia nguvu kwa pamoja ili ule mradi uweze kukamilika na wananchi wa Mabwepande waendelee kupata huduma ya maji. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, naona mikono bado ni mingi na vimemo zaidi ya 10 viko hapa, lakini muda uko na sisi. Tunakwenda Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sasa namuita Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge wa viti maalum.
Serikali ina mpango gani wa kuingiza lugha ya alama katika mitaala ya elimu nchini? Swali hili ni la Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge viti maalum, na analielekeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na moja kwa moja linakwenda kujibiwa sasa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu Omari Kipanga.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stella Alex Ikupa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa lugha ya alama katika kuondoa kikwazo cha mawasiliano kati ya wenye viziwi au wenye uziwi na wale wasio na uziwi. Katika kufikia lengo la kuingiza lugha ya alama kwenye mitaala ya elimu nchini, serikali imekamilisha usanifishaji wa kamusi ya lugha ya alama ya Tanzania ya mwaka 2020 na kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji pamoja na mawasiliano. Vilevile, serikali imekamilisha uandaaji wa mwongozo wa utekelezaji wa mtaala wa elimu ya sekondari kwa wanafunzi viziwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuandaa walimu wenye taaluma ya elimu maalum katika fani ya uziwi na lugha ya alama kila mwaka. Aidha, serikali inaendelea kupokea maoni ya wadau kuhusu uboreshaji wa mitaala ya elimu na mafunzo nchini, ambapo swala la matumizi ya lugha ya alama katika mitaala hii litazingatiwa. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.